Usiongee chochote kwanza. Naomba uniambie how I'm looking.
Umedamshi sana mdogo wangu. Mara ya mwisho kukuona umependeza hivi sijui ni lini. Japokuwa hutaki kuniambia unaenda kukutana na nani. Na uhakika achomoi, ila kuwa mwangalifu. Wanaume hao.
Nalijua hilo, but I'm sorry sijakwambia ninapoenda. Oh.
Okay.
Okay, see you.
Bye.
Bye.
Kazi ianze mara moja.
Yeah. Oh, no, no. Yeah. Nikisema ntaje madhaifu ndo nakosea. Ay, ay, ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea. Yeah. Ah.
Halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu nilinde hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu, mwenzio nateketea.
Halali yangu imegeuka simanzi.
Pole.
Ah, basi hata hivyo sijaumia sana. Ah, nitakuwa sawa, usijali.
Hakika utakuwa poa.
Ndio.
Umenitisha. Basi. No. Naomba ukakae, nitamaliza mwenyewe kupika.
Ah, we. Ili baadaye mje mnicheke kwamba sijui kupika. Ah, mimi nitamalizia mwenyewe bwana, usijali.
Yaani hilo ndio tatizo lenu nyinyi wanaume. Yaani mtu unaumia lakini bado unajifanya uko poa. Alafu si mashindano ya kupika kwamba lazima apatikane mshindi. Nia ya kupika umeshaidhihirisha. Na kwenye mapishi, yes, delish, upo vizuri. Kwa hiyo tu baba, nakuomba ukakae, nitamalizia mwenyewe.
Kweli.
Mage.
Oh. I'm so sorry. Yaani simu ilikuwa imenichukua, sijajua kama umefika. Umefika muda mrefu?
Nimefika muda tu. But nimefurahi kukuona. Nimefurahi kukuona ni mzima. Japo unaonekana una tatizo. Kuna kitu hakipo sawa alafu hauko tayari kukizungumzia.
Nashukuru Rafiki ananielewa kabla sijazungumza. Ila usijali, mimi niko salama. Ni maisha tu, si unajua maisha yetu ya kila siku. Leo unaamka upo sawa, kesho upo hivi. But I'll be fine.
Asante kwa kunihakikishia kwamba upo salama. That for me inatosha. Niambie. Zatoka jana. Maki umenitisha. Yaani nimepiga simu usiku kucha hujapokea. Japo jana kuna message iliingia kwenye simu yako. Uka change mood ghafla and then at the same time ukajaribu ku act like nothing happened. Ili mradi tu nisigundue chochote. Baadaye pia nafurahi kumpata rafiki ambaye ni malkia wangu.
Stop that.
Kila siku ungekuwa na mudi kama ya leo, haki ya Mungu ingekuwa na baraka ya kutosha. Kiuhalisia watu huzungumza kuwa wanawake ndo pambo la nyumba. Kwa maana hiyo, wewe ndo unaifanya nyumba ipendeze. So tunatamani uendelee kuwa na vibe kama la leo. Nafikiri itapendeza sana. Wow.
Asante kwa sifa zote. Inuka ukaoge ili uje kula mapishi yako.
Lakini asubuhi si nimeoga? Mimi saizi naoga nini? Yaani asubuhi nioge tena saizi nioge jamani? Hapana. Kula ndo lazima, kuoga iaje. Weka chakula tule.
Sasa mimi ndio pambo. Nahitaji angalau humu ndani mnukie harufu nzuri na sio harufu ya mafuta ya kula na vitunguu. Inuka ukaoge. Leo kuoga humu ni lazima.
Yaani tunatesana mbona jamani, eh? Subiri tumuone Jafari akija utamwambia hivyo hivyo au unanioneaga mimi tu? Ulizike wewe basi.
Nafahamu hatuna muda tena, ila nimeshaliandalia mpango mkakati. Kwa sasa tunakwenda kumkamata samaki mkubwa. Kwa hiyo nachokuomba kutoka kwako, uwe na moyo mgumu, maana ukikosea kidogo tu nitaenda kuipoteza hata kazi yangu.
Okay, usijali kuhusu mimi, maana najiamini sana nikiwa na wewe. Sasa acha tuanze kucheza.
Halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu nilini hisia zangu kiwa mbali.
Yaani majirani wasipokuja kuuliza leo humu ndani kuna shughuli gani, basi nitaamini hatuna majirani. Maki sio kwa kunukia huko. Hongera kwanza kaka, nikupe maua yako kabla hata sijaonja chakula chenyewe. Madam, mbona tunakatishana mudi ya kula?
Sheria ya humu ndani leo, kuoga lazima, kula hiari. Kwa hiyo machaguzi ni kwako sasa.
Wait, kwamba na wewe huo mkono umekutana nao? Ama kweli haki zote zimehifadhiwa. I'll be right back.
Tuendelee kula kisije kapoa. Jafari atakuja tu.
Nafikiri ni muda sahihi wa kuweza kufyatua bomu letu, maana Fei anadhihirisha kabisa hawezi kumwacha mtu wake.
Ni sawa, lakini fahamu kuna nguvu kubwa ya mapenzi ndani yake. Pia angalia usije ukaharibu taratibu zetu, maana halihusiani kabisa na mpango wetu.
Tatizo lako hutaki kutesa fikra zako. Hivi ikitokea Chris akipokea hisia zake na kweli wakaungana, huoni itakuwa kazi kumshinda huyu binti?
Ni kweli umeona mbali. Kwa hiyo unataka Fei afahamu kuhusu Chris, si ndio? Ila huoni kuwa tutamchanganya zaidi, na lengo sio kumfanya ateseke, lengo ni kumfanya achie mali kiari yake mwenyewe.
Owen, Owen, unashindwa kuelewa kila fanikio lazima utoe kafara.
Madam, itifaki imezingatiwa. Naruhusiwa kuendelea sasa?
Wewe jamaa, umeoga kweli? Au umejimaia tu?
Ujue mambo ya kuogaoga yananipunguziaga uzito.
Haya.
Hapa unaweza kuendelea, maana naona umevutiwa na chakula. Ila sasa zingatia kuuosha mwili wako kabla hujakipa chakula, maana unaijenga ni afya yako.
Asante mama lishe. Hapa ndipo kwenye kulionja sotojo. Haya bana.
Jamani, hata kama jamani ndio utamu wa chakula. Ule kama unashtua bakora.
Wewe jamaa utakufa. Nisikilize basi kwanza, nisikilize. Basi nisamee, nisikilize. Mimi ndo yani okay, nimekosea, nakubali. Lakini nipe dakika chache tu nitakuwepo hapo. Mimi ndo nakuhakikishia hili. Sawa eh? Japokuwa nilikuwa nimekasirika lakini nakuja hapo sasa hivi, nipe kama dakika 5 tu. Haya sawa. Jamani ndugu zangu. Kwanza naomba radhi kwa sababu Fema yuko hapa nchini. Yeah. Na mimi mwenyewe nilijua hili kwa kushtukizwa kama nyinyi. Ila baada ya kufahamu pia nimesahau kuwajulisheni mapema. Ndio maana nimewaomba radhi. Na sasa hivi nataka nikakutane naye kwa sababu tulikuwa na miadi ya kukutana leo. Kwa hiyo sitochelewa, lakini mlo mwema.
Unataka kuniambia kwamba umetoka sebleni umekuja kujifungia chumbani kwako unalia kisa upuuzi ulioniambia jana?
Kwa hiyo nilichokuambia ni upuuzi. Sasa umefuata nini hapa kama hisia zinazonitesa mimi ni upuuzi?
Sofia, unaelewa unachotaka kukianzisha lakini? Au umejaribu kujiuliza kaka Chris akisikia hayo maneno unayoongea atatuchukuliaje mimi na wewe? Sofia, tumia akili basi kabla hujaruhusu huo ujinga utawale akili yako.
Unazungumzia ni ujinga? Yaani hisia nilizozihifadhi nikiwa mdogo mpaka leo ni mtu mzima. Labda nikwambie kitu kimoja ambacho hukuwa ukifahamu Jafari. Nilikula kiapo na moyo wangu kuwa Chris ndiye atakayekuwa mume wangu na yeye ndiye atakayetoa usichana wangu. Zawadi kubwa niliomuhifadhia kwa mambo yote aliyotutendea.
Kwa hiyo Sophie, unataka kuniambia kwamba ulimpenda Chris ukiwa bado ni mdogo na ukamsubiri ili aje kuwa mumeo, si ndio?
Ndiyo. Vipi unashangaa kuwa nimeelekeza hisia zangu kwa ndugu yetu? Hakuna asiyefahamu kuwa Chris ni ndugu yetu wa hiari. Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya yeye akija kuwa mume wangu.
Yeah. Oh, no, no. Yeah. Nikisema nitaje madhaifu ndo nakosea. Ay, ay, ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea. Yeah.
Halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu nilinde hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu, mwenzio nateketea.
Halali yangu imegeuka simanzi, kutwa vilio, ni nani anijua haki?
Naelekea kuzama nyuma jua la choma, nachokosa riziki